Mtazamaji wa Kunguge TV, zaidi ya kilomita 256 tumezikata kumfuata mtoto Hassan Ramadhani. Mtoto Hassan Ramadhani ni moja kati ya vijana wadogo sana. Kijana huyu amesoma kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Kijana huyu ana ujuzi mkubwa zaidi. Kijana huyu ana ujuzi wa maajabu sana. Mimi mwenyewe nilivyokutana naye nilistaajabu sana. Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Mimi naitwa Hasani kutoka kwenye familia Mzee Kwembe. Mimi ni wa nne kwenye familia yetu. Kwa kila mtu na babake tumezaliwa. Kwa mimi mamangu anaitwa Tabu Hasani, afu babangu anaitwa nanilio Omari. Omari Ramadhani.
Kijana huyu amebakiwa na mama peke yake, lakini kwa uwezo wa kijana huyu anahitaji msaada mkubwa sana. Kijana ana uwezo na hapa anaanza kutueleza.
Nilianza chekechea. Nikawa naokota betri naweka ndani. Nitoka hapo nikatafuta globe naweka ndani. Kwa hiyo baada ya muda fulani nikachukua zile betri nikaconnect taa ikawaka. Baada ya taa kuwaka ndio nikaendeleza kipaji changu kutumia kutoka kwenye umri mdogo mpaka kupanda sasa hivi.
Hasani, mimi na wewe tumekaa tumezungumza vitu vingi kuhusiana na mambo ya umeme. Pengine Watanzania wanaamini kama mimi na wadanganya. Hasani, naomba unielezee jinsi gani ambavyo uliweza kubuni umeme wako na umeme unaingiza volti ngapi na unatoa volti ngapi?
Mfumo huwa na nilio nilobuni mimi. Unaingiza volti 12, unatoa volti 12 hiyo hiyo, au unaweza kuzidisha volti ulioingiza na kutoa. Kwa hiyo inakuwa input na output. Kwa hivyo vitu vyote unaweza kuingiza volti 12 ikatoa volti 24 na ikatumia hizo taa za dharura kwa emergency. Kwa emergency, kwa mtu hata kama mtu akifungua mlango taa zote zinajizima, kwa hata kama mtu akiingia tofauti, akifungua ule mlango taa zote zinajizima. Hiyo mchana hiyo usiku. Kwa hiyo ishajizima ule mlango unakuwa automatically inajifunga yenyewe.
Tumezoea kuona kwamba umeme huu wa TANESCO unakuwa na madhara tofauti tofauti. Kwa upande wako, umeme ambao umeugundua wewe mwenyewe, kijana mdogo kabisa, umeme huo una madhara ama hauna madhara kwa binadamu?
Hauna madhara hata kwa mtoto akitia maji hawezi kutaka kuharibika wala kuungua. Kwa sababu ni umeme niliogundua kupitia vitu vidogo vidogo, kupitia mashine ya kulia mbu. Mfumo wa kulia mbu maana yake unaweza kutengeneza fence kubwa ambayo inaingiza volti 200, volti 370. Unaweza kushika hivi ikawa inakupiga shoti ukatetemeka. Kwa muda fulani damu itapungua, kuna muda fulani damu itaongezeka kwa pressure, kwa nguvu, kupitia mfumo nini wa ule umeme. Na huo umeme ukitia kwenye circuit kama chogo inawaka, kwenye flat inawaka.
Lakini je, Hasani, familia yako inafahamu kuwa una uwezo huo ambao umetuonyesha sisi wa Tanzania, ama familia yako inakusapoti nini kwenye hicho ambacho unakifanya?
Ndio anajua, lakini hawakutia maanani yote, kwa tu ameniacha tu. Ila mimi mwenyewe nilikuwa najifuatilia.
Hasani amekuwa na malengo makubwa sana. Hasani amekuwa ni kijana na mtoto mwenye uwezo mkubwa sana, na hapa anatueleza ni kwa namna gani ambavyo kama angekuwa na fedha, kama angekuwa na uwezo, angeweza kubuni vitu vikubwa sana. Lakini hapa anatuelezea kwa uchache tu vitu ambavyo Hasani angeweza kuvibuni endapo angepata fedha ama endapo angeweza kuwezeshwa. Huyu hapa Hasani anatuelezea.
Mimi hapa ningepata hivyo vitu sawa, ningebuni maskaveta mengi kwa sababu kupitia photocopy na kutumia na ndio na kompyuta. Kompyuta na photocopy zitakuwa zinaendana na vile vitu vinaendana na nini na sensa yake. Kwa kila kitu dunia hapa kinatumia nini sensa. Hata hivyo vitu vinavyotumia sensa lazima utengeneze mahydraulic makubwa kupitia vitu vidogo. Unaweza kuwa na vitu vidogo lakini kikatengeneza kitu kikubwa. Sawa. Kwa ndio hivyo vitu ningepata kompyuta na photocopy. Kwa ningebuni vitu vingi. Ningebuni maskaveta, ningebuni magari ya roboti, roboti yenyewe, ningebuni yani vitu vingi tu ambavyo ni aina nyingi tofauti tofauti.